Haya Wakenya, sasa ndio hii kazi yetu sisi. Hebu wamulikie kazi ya Uhuru. Hapa tukikaa ni kama mtu ako UK, ni kama mtu ako Dubai. Yeah? Yaani una drive wewe ni kama mtu ambaye ako London. Zunguka huko, zunguza kamera wajionee. Nataka nimekuja kuwaelezea kazi ya Uhuru practical. Tunaonyesha kazi ile Uhuru alitufanyia kama Wakenya practical. Nataka kuambia Ichung'wah, sisi watu wa Mount Kenya tumechukuliwa kama wajinga, na tunachukuliwa kama wajinga kwa sababu nyinyi mnapata tu pesa kidogo, mnaonelea ni vizuri kukaa mkitusi watu wenu. Nataka kuambia kazi ile Uhuru alifanya ndio hii nakuonyesha. Angalia hapa unatembelea ni kama mtu ako London. Nataka Ichung'wah, leader majority wa assembly ya Kenya. Nataka usimame kwa project moja for one year, unionyeshe ile touchable project ile president ametufanyia Ruto. Kwa hivyo kitu nataka kuwaomba ni hii matusi mingi tupunguze. Juzi hapa mlileta hii takataka inaitwa Cosmo Joy. Cosmo Joy anakuja hapa Kenya anapewa mpaka escort. Driver ya Kanta na hapa US. Mtu ya kukaa kwa nyumba. Yaani Cosmo Joy ya muonangi anandazia kwa mlango ya white. Na kagari kengine kandogo hapo kwa white. Anandansi na akikuja hapa kwa sababu serikali yetu ni ya kubabaisha. Kubabaisha tu. Nataka kumwomba Rais William Ruto. Wakenya wamechoka kuambiwa tutatenda. Wakenya wamechoka kuambiwa serikali iliyopita, wamechoka. Nataka kuambia Wakenya hivi, na niambie wale wako kwa serikali. Juzi walikuwa wanapigania mama anaitwa Kawira. Akina nani Waiguru, akina nani, akina Millicent Odhiambo, akina Millicent Omanga, wote walitoka kupigania mama. Kuna mama amenyang'anywa oil, mafuta ya 17 billion. Mbona hamjajitokeza? Ndio mjue nyinyi ni wezi, hii serikali ni wezi. Nataka kuwaambia hivi, munafikiri mtasukuma Uhuru, mkifikiri ni Uhuru mnasukuma, mnajisukuma wenyewe. Yaani wale watu wako kwa serikali ndio wanakaa opposition, kuropokwa. Kila siku ni kuropokwa. Nataka kuuliza Ichung'wah hivi, Uhuru alitupea mwaka mzima akitumia watu chakula, walemavu walikuwa nakula, mama wazee wanakula, Wakenya wanakumbuka. Uhuru mwaka mzima hatukulipa hata nini. M-Pesa ulikuwa unatuma free. Ushuru haikuwa hatukuwa tunalipa. Ukienda kwa benki free. Lakini nyinyi mmekaa mwaka moja mnatulipiza mpaka mkojo, mnatulipiza mate ile mtu anameza na mnalia hamna pesa. Nataka kuambia serikali hivi ya Ruto, Wakenya vile wanasema huku masinani, His Excellency the President, we hata mimi mtu wa opposition, we ndio rais wangu. Wakenya wanataka kujua wako na ndeni ya pesa ngapi na wako na arrears ya pesa ngapi, ndio Wakenya wajipange, wajue vile Kibaki alijipanga akaendelea kulipa ndeni ya ile ilikuwa ya Moi, hawakuumia. Uhuru akakuja akaendelea kulipa ndeni, lakini maendeleo yao wote tunaiona, ya kwa watu hawaioni. Tuambie tuko na ndeni ya pesa ngapi, tuko na arrears ya pesa ngapi, na utuambie kwa hii mwaka moja hizo mabilioni zote mmechukua imeenda wapi? Ya pili, watu wanasema tukuli fertilizer, tutapanda mahindi na manyoya ya ng'ombe. Fertilizer itoke, utuletee mafuta sisi. Fertilizer itoke, upunguzie watu petroli. Hiyo ndio sauti ya Wakenya na ndio Wakenya wanaona. Wamulikie paradise. Hii ni Uhuru alileta hii maendeleo. Nataka Kimani Ichung'wah uweze kusimama kwa mlango ya parliament ukitusiana. Tunataka kukuona ukitusiana ukiwa kwa mradi ya serikali ile unaringa naye. Lakini nataka kuambia watu wa Mount Kenya, saa hii by next year Nairobi haitakuwa na Mumeru, Nairobi haitakuwa na Mkikuyu, Nairobi haitakuwa na Mutharaka, Nairobi haitakuwa na Mwembu. Mashamba yote imeenda na Waria, itakuwa zilizopendwa. Mnafikiri ni Ruto? Mnafikiri Ruto ni mjinga?
Ruto hana haja na nyinyi. Mkipigana Ruto hana shughuli na nyinyi. Ndio unaona mlikuja mkatulazimiza Kawira ako hapo. Sasa watu wote Meru wananifurahisha. Wameru wanajiita Wameru, si watu wa Mount Kenya. Na Wameru wanaenda Azimio, Azimio. Wewe Kimani Ichung'wah, kaa hapo ukitusi Uhuru. Watu wa mlima wanangojea Uhuru kama mate. Na namuomba Deputy President, vile ulisema unatafuta Uhuru, we ni mzee, niliona hapa umefikiria. Jaribu kaa chini na former president. Wachana na hao watoto wameshika pesa juzi. Kimani Ichung'wah anapandisha ngoroba Nairobi, anapandisha ngoroba Kisumu, anapandisha ngoroba Meru, anapandisha ngoroba kila town. Halafu anakuja kutuambia walipata serikali ina pesa. Hii pesa yote tunalipa inaenda wapi? Ama mnafikiri Wakenya hawaoni? Mnakula na sisi tunameza mate. Mtajua Wakenya wanajua. Ai.